Naam, habari za asubuhi wapendwa watazamaji wa Azam Sports 2. Karibuni kwenye kipindi cha Sports AM kama ilivyo kawaida kila siku za Jumamosi na Jumapili. Na Jumapili hii hapa katika awamu ya kwanza tumemwalika beki wa zamani wa kimataifa wa Tanzania aliyewika kwenye klabu ya Cosmo ya Dar es Salaam na Simba hali kadhalika ya Dar es Salaam kabla ya kwenda kucheza soka ya kulipwa Uarabuni na baadaye akarejea kumaliza soka yake kwenye klabu ya Simba ya Dar es Salaam. Huyu si mwingine ni Mohammed Bakari Malima almaarufu Mohammed Bakari Tall. Karibu sana kaka katika studio za Azam Sports 2.
Asante sana, nashukuru kwa kukaribishwa na nimefurahi.
Na ndani ya muda mfupi ni mara ya pili unakuja hapa Azam Sports 2, Azam TV. Mara ya kwanza tulikualika kwa ajili ya kuzungumzia mechi za watani wa jadi Simba na Yanga, lakini tukagundua nawe pia una historia pana na mpira wa miguu, ndio maana tumekualika tena leo.
Oh, nashukuru sana kwa sababu inanipa faraja, halafu inaleta hisia nzuri, kwa sababu unajua kabla hujapiga hatua mbele lazima uwe na historia ya nyuma. Sasa historia ya nyuma ina mambo mengi na mbele inakupa fursa ya kuweza kurekebisha mambo mengi.
Ndiyo. Asante sana. Kwanza poleni kwa waliowakuta jana Beshar kule Algeria.
Sawa, mambo ya kawaida, lazima kuna mambo ya ups and downs, ya juu na chini.
Mmekung'utwa tena.
Ndio kawaida, ndio unapong'utwa unafikiria nini, unatafuta mbinu zingine tena.
Mchezo uliuonaje wewe binafsi?
Hakika inategemea na maandalizi. Kila mchezo inategemea na maandalizi. Labda pengine kocha alikosea mahali fulani, au wachezaji kidogo hawakufuata maelekezo ya kocha, au unajua mchezo unakwenda na ari, inakwenda na muda hapo. Kuna siku zingine unaamka vibaya, unacheza vizuri, unacheza vibaya. Kuna siku zingine ukiamka vizuri unaonekana wewe hakuna mchezaji hodari kama wewe.
Ulitazama mechi muda wote?
Nitazama kwa muda mfupi tu kwa sababu hizi mechi hizi zinaleta homa kidogo.
Naam, asante sana. Mohamed Bakari Tall, ni muda mrefu umecheza mpira, miaka mingi iliyopita. Tuseme kama ni vizazi vitatu vilivyopita. Umecheza miaka ya 70 na 80, Kwa tumepata generation baadaye ya miaka 80 katikati hadi mwishoni, miaka ya 90 yote, miaka 2000 yote, na sasa tuko 2000 na tuko 2000 na tumeimaliza, tuko 2010 na. Kwa hiyo kuna generation kama 5 6 zimepita tangu wewe umecheza mpira. Dhahiri watu wengi watakuwa hawakufahamu vizuri ukiondoa wale watu wa kariba lako. Itakuwa vyema basi kwa muktasari tukitupa historia yako wewe, ulitokea wapi, ulipita pita wapi hadi ukastaafu mpira. Baada ya hapo tutaulizana maswali mawili matatu.
Okay, mimi nimezaliwa hapa Dar es Salaam, babangu alikuwa askari hapa Kilwa Road.
Askari wa jeshi lipi?
Alafu Polisi, polisi, polisi.
Tuna majeshi mengi.
Na ndio katika matrafiki wa kwanza Tanzania. Babangu. Basi alipotoka hapa akaenda Tabora. Tabora ndo ambako nimekulia kule. Na katika kusoma nimeanza shule ya Aga Khan Primary School. Kutoka Aga Khan Primary School nikaenda Kazima form 1, lakini sikumalizia na form 1, sikumalizia. Ile form 1 yenyewe nimeianza lakini sikumalizia. Nikahamia shule ya Nsumba Secondary School Mwanza. Kutoka Nsumba baada ya kumaliza form 4 nikaenda kwenye kozi ya ualimu Songea. Kule nimemaliza mwaka mmoja, sikuendelea na ile kazi ya ualimu. Nimechukua mafunzo tu ya mwaka mmoja, halafu nikaja Dar es Salaam hapa nikajiunga na NBC. Katika ile kujiunga na NBC ikanipa fursa ya kujiunga na Cosmo, timu ambayo ndio timu yangu ya kwanza ambayo nimechezea hapa Dar es Salaam.
Aha. Kwa Cosmo wewe walikuona kwenye timu ya NBC tu ama kuna mashindano ulicheza wakakuona hapo?
Cosmo kulikuwa na watu wawili ambao kwamba nilikuwa nao kwa karibu, na kwanza ni Mkuu Shebe, marehemu Mkuu Shebe ambaye nimekuwa naye Tabora, na ni watu ambao kwamba walikuwa Cosmo kwa muda mrefu na alikuwa rafiki yangu wa karibu. Alafu kulikuwa na Khalid Abedi ambaye tumecheza naye Mwanza katika club moja ya Young Spurs na timu ya mkoa wa Mwanza.
Kwa hiyo nilikuwa natizama wapi ambapo nitaweza kupata fursa ya kuweza kujiendeleza haraka.
Okay. Kwa hivyo ndio ukapata nafasi Cosmo.
Nikapata nafasi Cosmo.
Ilikuwa mwaka gani unaingia Cosmo kwa kumbukumbu zako?
Mwaka 71.
71. Mwaka 71 Cosmo ipo katika ligi kuu, ni moja ya timu tishio katika soka ya Tanzania, ikiwa na kina Mohamed Msomali bila shaka, Idi Balozi, watu kama. Hebu tukumbushe, ulikuta Cosmo ikoje? Ilikuwa na watu aina gani?
Cosmo nilikuta ilikuwa katika hali ya kawaida, ilikuwa sio mbaya, ilikuwa nzuri. Maana ilikuwa na tishio katika hizi timu za Dar es Salaam, hasa hasa kwa upande kwa Simba na Yanga. Kila wakicheza nani, pamoja na kwamba ni timu ambayo kwamba ni, lakini walikuwa wanaifunga kwa tabu sana.
Ndiyo.
Na mimi sikuanza kucheza moja kwa moja kwa sababu ilibidi sasa kulikuwa na watu walikuwa na nafasi zao, isipokuwa mpaka nilipoonyesha sasa nani uwezo wangu, ndio hapo nikaanza kupata fursa ya kucheza. Na nilikuwa ni baada ya kupata fursa nilikuwa mchezaji wa mbele siku zote hizo. Nilikuwa bado sijaanza kucheza Juba.
Na ulikuta wachezaji wa aina gani? Hebu tukumbushe baadhi ya wachezaji ambao uliwakuta Cosmo wakati unaingia.
Cosmo nakuta kina goalkeeper Mbaraka Salum marehemu.
Ndio.
Nakuta Mohamed Msobani naye marehemu.
Mohamed Msomali marehemu.
Watu ambao kwamba wako Msuba ndio mabeki ambao walikuwa ni
Msuba nani? Taja majina kwa ukamilifu bwana.
Msuba, kuna Mohamed Aden ambaye ndugu yake Ismail Aden.
Mohamed Aden.
Mohamed Aden. Huyo tulisoma naye nani shule ya Kazima pamoja na tulikuwa naye pamoja. Alafu kuna Isaka Marande na kina Balozi kama unasema, wakina Migea, Jumanne Masimenti ndio wachezaji na ambao ni wakuta nani Cosmo.
Ili kuchukua wewe muda gani sasa kuanza kucheza kwenye Cosmo?
Ilinichukua karibuni miezi mitatu minne. Unajua watu kama hawajakuzoea na wanakuona kwa mara ya kwanza, maana kutoka Mwanza kuja hapa watu si walikuwa hawajazoea, isipokuwa wanakuzoea mnapofanya mazoezi, na sio mazoezi tu, na ile kutafuta sehemu gani wa kupachika ndani. Kila timu na watu hao ambao wamezoea, wanajua kwamba huku kuna Said Rajabu katika wachezaji wazuri ambao nimesahau kuwataja. Kuna Said Rajabu huko, kuna sasa mimi nianza kucheza mbele. Sasa huko mbele huko nilikuwa nacheza upande wa kulia au wa kushoto.
Winga.
Winga. Mpaka tumeendelea kucheza, nimeendelea kucheza hivyo mpaka ikaonekana kwamba timu yetu kila tunapofunga dakika hiyo goli inarudishwa. Sasa mwisho Magramu, unajua walimu wanakaa Mansur Magram naye marehemu.
Mansur Magram marehemu, mwalimu.
Unajua walimu wanakaa kazi yao kusoma tabia za wachezaji. Na sio tabia tu, na mfumo na ndani ya mchezo na nje ya mchezo. Sasa yeye alipoona kwamba hii hali ya kufunga na kufungwa masaa hiyo, akaona hapa tunakwenda sasa kwenye mashindano makubwa, tunacheza na Yanga siku hizo, wakina Sande Manara, wakina Mama Sembuli, wakina. Kwa hiyo ile ni timu ambao kwamba ilikuwa sio ya kuchezea, ilibidi lazima tupange timu ambayo kwamba haito tugharimu sana kule katika uwanjani. Basi kwa mara ya kwanza wakanipanga nyuma, na mimi sikuwa na habari kwamba nitapangwa nyuma, wala sijawahi kuchukua mazoezi. Lakini nilipopangwa nyuma ilikuwa neema kwangu, niliweza kuicontain ile forward Yanga, forward ya Yanga vizuri, wakatufunga goli moja. Basi ile ndio ikanipa sifa nzuri kabisa ya kuweza kuingia.
Hiyo Yanga ilikuwa Yanga hatari sana, kwa maana unafungwa goli moja alafu unaonekana ni beki hodari.
Ilikuwa Yanga hatari, ilikuwa wachezaji karibu nusu ya yani walikuwa karibu robo tatu walikuwa wachezaji wa timu ya taifa na wazoefu, na walikuwa unajua Yanga walikuwa kila siku wanakuwa na umoja, alafu watu walikuwa na siha nzuri, afya nzuri. Kwa hiyo walikuwa sio watu wa kuwachezea, walikuwa na kila sifa.
Naam. Baada ya hapo kwa beki wa kudumu wa Cosmo.
Baada ya Baada ya hiyo mechi Mama Marijani walikuwa kambini wanaandaa timu ya vijana ya kwenda kucheza Kampala Junior Challenge.
Ya taifa.
Sasa alikuwa mikoani kuja kuniona acheza hiyo mechi.
Marijani Shabani Moto, kocha wa zamani wa timu ya taifa.
Marijani Shaban naye marehemu. Bahati mbaya kwamba hao watu tunawataja wengi.
Mungu ampumzishe kwa amani. Zama hizo bwana, zama ehe.
Basi alivyoona kwamba amevutika na mchezo akaanza kuuliza huyu nani? Huyo sio huyo mchezaji wa Coast Boy alikuwa anacheza mpira. Ndio amerudi au mchezaji mtu wa kuaminika sasa hivi. Kwa hiyo basi siku ya pili yake akaja nikamwona amekuja kwenye kwa mwajiri wangu ambaye ilikuwa NBC. Akaja kuniombea ruhusa kwamba wananitaka bidi nijiunge na timu ya vijana. Wakati hiyo timu ya vijana ilikuwa Oysterbay Football Service. Basi waliniruhusu nikaenda nikajiunga na kambi ya timu ya vijana.
Kambi ya timu ya vijana ya taifa.
Sasa mimi sikujua kama nitapata nafasi, lakini kumbe Marijani alikuwa na akili yake. Baada mazoezi alikuwa amefikia mwisho mwishoni, alafu safari ikawadia, tukaondoka kwenda Kampala. Kufika Kampala nikaanza nikapangwa moja, nikaanza moja kwa moja
Moja kwa moja unacheza namba ngapi? Namba 5, namba 4?
namba 5 moja kwa moja.
Namba 4 wako nani alikuwa katika timu ya vijana?
Namba 4 wangu alikuwa nani, Miraji.
Miraji nani?
Miraji Salum. Alikuwa Miraji wa Morogoro.
Yule wa Morogoro?
Kwa hiyo baada mashindano yale tumemaliza vizuri, tumechukua kombe na kitu kizuri ambako kwanza tulikuwa mashindano yote tumefungwa goli moja tu. Hiyo ilikuwa sifa nzuri kwa ile ngome yetu na ngome yetu na forward yetu.
Safu ya ulinzi, ndio.
Yaani timu yetu ilikuwa ina balance nzuri kabisa. Sasa kitu ambacho mimi kilinipa moyo ni kwamba baada ya mashindano yale kuna kocha mmoja wa Zanzibar alikuwa anaitwa Eric, aliniita akaambia katika tournament hii ya mashindano haya wewe ulikuwa ndio mmoja katika wachezaji bora katika ilikuwa baina mimi na yeye, hakuna mtu mwingine alijua kwa nani habari, wala sijamwambia. Ndio leo natangaza kwa mara ya kwanza kwamba kocha wa Zanzibar aliniita akaniambia kwamba wewe ni umekuwa mchezaji bora katika mashindano haya.
Sawa, baada ya mafanikio hayo bila shaka ndio ilikuwa ufunguo wa kufungua milango ya kuingia Msimbazi hapo makao makuu ya klabu ya Simba. Naam.
Huo ndio ulikuwa ufunguo tena wa kuingia Simba na timu ya taifa. Tukachukua karibuni ile timu yote ambayo tulicheza nani mashindano ya junior kule nani, karibu timu yote, karibu robo tatu ya timu ile ilichukuliwa kwenye timu ya taifa kubwa. Wakaongeza na baadhi ya wachezaji wawili watatu, wakina Sembuli, wakina Sunday Manara ambao walikuwa kwenye timu ya nani zamani, wengine ikabidi waanze. Sasa mimi nilichukua nafasi ya Zimbwe, ikawa imethibiti moja kwa moja kwamba na uwezo wa kuweza kuwakilisha nchi na naweza kuweza kuwakilisha kama alivyowakilisha Zimbwe siku za nyuma.
Saleh Zimbwe. Namba ndio. Mwaka 75 unadondoka Simba. Ulikuta Simba ikoje? Simba ilikuwa imetoka kushiriki klabu bingwa ya Afrika mpaka robo, mpaka hatua ya nusu finali inafungwa na Mehal Al Kubra. Ilikuwa ina kosi imara sana Simba. Ulikutaje?
Nashukuru kwamba baada ya kuingia mimi, sio baada ya kwamba tulikuwa na ushirikiano mzuri, na timu iliendelea kwa vizuri kwa muda wa miaka 5 mfululizo. Tukaweza
Ukuta ulikuwa imara.
ulikuwa
Athmani Juma Kalomba, yule Alo Mwitu, alikuwepo Omar Chogo, alikuwepo nani, Hamisi Askari.
Alomwetu Omar Chogo tena ilibidi akae pembeni kwa sababu mimi nilikuwa sheki.
Kwa hiyo ulivyoingia ukaja ukamwondoa Omar Chogo.
Huko kulikuwa Daud Samu kwa Mohamed Machela.
Athmani Juma Kalomba, ile 4 na 5 ya Simba ilikuwa wanacheza
Ilikuwa mimi nacheza na Alomwiti, Athman Juma ikabidi asogee namba 6.
namba 6. Ehe.
Huko kushoto Martin Kikwa, kulia ilikuwa Wile Majibu, alikuwa bado tena Wile Majibu.
Asa basi nyuma mambo sasa au Mahadhi golini alikuwa anadaka nani?
Goli walikuwa wanapokezana.
Walikuwa wanapokezana.
Mara Mahadhi mara Mambo Sasa. Lakini sana sana siku hizo alikuwa anacheza Mahadhi.
Shaban Baraza. Shaban Baraza.
Sababu Baraza kidogo alikuwa amepumzika kidogo.
Okay, ameingia nani namba 2?
Alikuwa namba 2 alikuwa Daud Salum.
Daudi Salum namba 2. Namba 3 Mohamed Kajole Machela.
Mohamed Kajole Machela.
4 na 5 wewe na Alo Mwitu.
Na Alo Mwitu na Athumani Juma 6.
Namba 6. 7 umesema Wile?
7 alikuwa na Wile au Martin, na huku kushoto alikuwa Abbas Dilunga.
Namba 8
Namba 8 alikuwa Haidari washakwenda Arabuni.
Haidari au alishaondoka? Namba 8 alikuwa nani?
Walikuwa Niko Aluali na nani? Na Nani?
Gumbo mzee mzima. Gumbo alikuwepo mzee mzima?
Gumbo tena alikuwa anacheza cheza mara moja Mara moja.
Mara moja moja. Utu uzima dawa anasema.
Watu wazima tunashukuru.
Tupe utamu. 8 alikuwa unasema anacheza Aluali ama Niko.
Aluali na Niko na Niko Njohoni.
9, 10.
Namba 10 alikuwa
Adam Sabu na Kibadeni.
Abdalla Mwinyi Kibadeni.
Abdalla Mwinyi Mkuu Kibadeni.
Abdalla Mkuu na Kibadeni.
Adam Sabu alikuwa ashaondoka?
Alikuwepo. Unajua mambo kusiliana.
Ndio alikuwa anaanza kuondoka kwenye kikosi.
Kuna mechi zingine alikuwa anacheza, kuna mechi zingine inategemea sasa.
11 Abbas Dilunga Sungura au nani?
Abbas Dilunga, Au Martin Kiko.
Thueni Ali.
Na Thueni Ali habari. Hiyo Alikuja kujiunga baadaye.
alikuja baadaye. Lakini mlicheza naye?
Tumecheza naye.
Ndio. Tupe utamu basi wa kikosi hicho. Mafanikio yapi ambayo ama mechi ipi unaikumbuka? Mimi Simba yangu niliocheza bwana, mechi hii ndo mechi siwezi kuisahau. Ipi?
Mechi inajulikana kwamba zile sita zile ndio zilifunga ni kitabu. Unajua mkicheza mechi mnafunga adui zenu mnavyotaka, basi inakuwa raha kidogo.
Adui zenu nani hao sasa?
Yanga mnafunga miaka 5 mfululizo. Na unajua kuna utani kwamba Yanga akichagua viongozi anachagua viongozi wa kumfunga Simba. Na Simba akichagua viongozi wanataka timu wa kumfunga Yanga. Kwa hiyo unajua kuna utani utani kidogo.
Kwa hiyo mliifunga Simba goli, mliifunga Yanga goli 6.
Bila tabu yote. Na tungeweza kuongeza zingine.
Hiyo ndio mechi yako ya kihistoria.
Hiyo ndio mechi yake.
Hivi hebu niambie, hizi sita zimekuwa zinazungumzwa, sivyo?
Naam.
Lakini Yanga walikuwaje? Walikuwa dhaifu kiasi gani? Maanake sita, unajua katika beki za wapinzani inabidi uzidiwe sana.
Unajua Yanga kidogo walitoka kwenye migogoro. Walitoka kugawanyika. Wengine wakaenda Nyota Afrika. Wengine wakabaki pale. Sasa wale waliokuwa wamebaki pale ndio hivyo. Yanga ni Yanga. Na forward yao ilikuwa nzuri. Defense yao kidogo ilikuwa sio mbaya. Ila tuliwafunga mfululizo, basi ile ikawavunja nguvu, ikawa wamevunjika nguvu, ndio tukaweza kuongeza magoli haraka haraka.
Nashukuru sana. Na tunarudi sasa huku kwenye utumishi wako wa ulivyoondoka Simba, ghafla uliondoka Simba ukaenda Uarabuni.
Hapana, sikuondoka Simba moja kwa moja.
Lakini uliondoka Simba ulienda Uarabuni.
Kwa benki, alafu nikaja kuchukuliwa kwa mujibu wa sheria, nikajiunga na JKT. Sasa kule JKT, kule JKT nikaondokea kule kwenda Arabuni.
Sema jeshini. Ndio.
Sio kusema nimeondoka.
Kumbe ulikwenda kutekeleza
wajibu wa mujibu wa sheria Kwa sababu ni
sheria ya kujiunga na jeshi. ilikuwa wakati ilikuwa miezi mingapi?
Ilikuwa mwaka mmoja.
Mwaka mmoja.
Kwa hiyo nilivyokwenda,
lakini ulikuwa unatoka jeshini na kuja kuchezea Simba.
Nilivyokuwa jeshini nilikuwa nachezea jeshini. Kipindi ambacho nilikuwa jeshini ilibidi lazima nichezee jeshini. Isipokuwa Simba kama walikuwa na mashindano ya nini kwa lakini ligi ilikuwa lazima nichezee ya nini Jeshini.
jeshini.
Lakini kwa Simba kama kuna mashindano mengine ya kimataifa ya nini au mchezo wa mkoa nini nilikuwa naruhusiwa. Kwa haina matatizo yote.
Kwa hiyo baada ya kutoka jeshini au kurudi Simba ukaenda?
Baada kutoka jeshini nilikwenda Arabuni, kwenda Arabuni nikarudi tena. Kurudi tena.
Arabuni ilikuwa na timu gani na Arabuni nchi gani? Arabuni kuna nchi nyingi.
Arabuni Kuna mji mmoja unaitwa Rams, Ras Khaimah. Kuna timu moja inaitwa Rams.
Oman huko.
Nani? Sio Oman. Arab, mfalme za Kiarabu, nchi za Kiarabu.
Saudi Arabia.
Tulikuwa karibu na kina Yanga Bwanga, kina Aluali, Alomwito ndo ilikuwa kani hizi timu zilikuwa karibu na karibu. Mimi nilikuwa na upande Jumanne Masmenti, Ezekiel Grace, tulikuwa timu moja.
Juju Man.
Juju Man, marehemu.
Okay. Ukarudi Simba kutoka Uarabuni.
Nikarudi Simba. Hata sio kurudi Simba, ilibidi nirudi jeshini kwanza nikamalizie muda ambao ulikuwa nilikuwa bado sema miezi 2 nilikuwa mbakisha. Sasa kwa kuwa nilivunja sheria ya nchi, nikawa nimepata adhabu kidogo ya kifungo cha nini cha kijeshi. Nikaenda kutumikia kule Ngerengere miezi 2.
Ulifungwa miezi 2 kwa kutoroka jeshini.
Miezi 2. Jeshini Ngerengere. Hapo nimemaliza kifungo nikarudi tena JKT nikamalizia.
Kumalizia nani? Ah, kumbe wewe ulitoroka jeshini.
Mimi nitoroka. Nitoroka. Yes.
Hivi unaweza vipi kutoroka jeshini? Mimi nikisikia jeshi naogopa kabisa.
Sasa unajua mtu ukitaka kutoroka watu hawajui, hawategemei. Ilikuwa watu unajua katika mazungumzo mnapigia simu, kuna watu walikuja hapa, Waarabu walikuja hapa.
Si jeshini jeshini ni ngome, ni ngome.
Ni ngome,
Kuna walinzi, ma MP wanalinda kambi.
kuna ruhusa
Nyinyi ambao mmeenda kwenye mafunzo kutoka
kuna wakati mwingine mnapata ruhusa kana nini, labda unaruhusiwa kwenda kucheza mechi ya Simba ni ya uko mjini ya kirafiki au nini. Sasa fursa hii ndio ikanipa muda kula, kumbe
Nishakuelewa. Kwa hiyo ulipewa ruhusa ukaondoka moja kwa moja.
na watu walikuwa wamekuja hapa kunitafuta niende nikachezea timu yao.
We mtu hatari sana.
Sasa ikabidi lazima maslahi wakawa inaonekana kama yalikuwa kidogo sio mabaya.
Ulistaafu lini mpira kwa ujumla?
Kustaafu mpira nimestaafu mwaka 83.
83 ukiwa na Simba. Kwa hiyo ulirudi Simba. Na Brazil ulienda?
Brazil nimekwenda na Brazil nimekwenda na wakati ule makocha walikuwa na ile Silva na Nizo. Silva ndo alikuwa kocha mkubwa ila watu wa Simba walikuwa wanashangaa kwamba kuna mechi ambazo mimi hawanichezeshi na wao wameshazoea kuniona mchezo.
Wa Brazil hao.
Wanachezeshwa labda pengine Mfilba nani Mfilba na Filbert Rubibira.
Rubibira.
Sasa walipokuwa wanashangaa, kumbe hawakujua kwamba wa ile Silva walimu wale mimi walikuwa wameniita pembeni kwamba Mohamed Tall, sisi tunataka kwamba tukiondoka hapa tunataka wewe tukuachie, si wewe kocha wa Simba.
Kuandaa vijana.
Kwa hiyo muda ambao kwamba tuna uliobaki sisi kuwa hapa, sisi tunataka wewe utakuwa Bennett na sisi ili tutakuwa tunakupa maelekezo na kidogo kidogo, ili baadaye tukuachie wewe.
Uwe kocha.
Sasa ndio kisa ndio lakini kukitokea na mechi ambayo kidogo ina utata, itabidi tukutumbukize kwa sababu ya experience yako
Ucheze. Mkaongoze vijana.
ukawasaidia vijana.
Na mpango wa wewe kuwa kocha baada ya kina Niva na ulifanikiwa?
Waliondoka.
Walivyoondoka
Tulikwenda Brazil, alafu vya uongozi nasikia wakasema sisi hatuna kocha wetu wa nani wa timu, na wakaanza wakakaa kufikiria nani ambaye basi haikwenda vizuri na wale muda wao ukawa umekwisha, basi ile na swala la nini alikuwa kuendelea vizuri.
likawa limekufa hilo. Sawa. Mohamed Bakari Tall, timu ya taifa ya Tanzania ya sasa itakuwa na mchezo Machi 24 hapa dhidi ya Uganda kuwania tiketi ya AFCON. Kama unakumbuka sisi ushiriki wetu AFCON umetokea mara moja tu mwaka 80 huko. Wakati huo nadhani ulikuwa huko Uarabuni, sio?
Naam.
Tunawania tiketi hii kwa mara ya pili kihistoria. Unaonaje timu yetu, kikosi kimetajwa juzi, tuna uwezo wa kumfunga Uganda na kufuzu AFCON?
Kwa hakika mimi siwezi kusema, unajua kila kitu kinategemea ile kambi kwa vipi, na watu wataalamu wanasema kwamba wewe ni mchezaji mzuri wa mwisho wa ile mechi uliocheza. Sasa kama kule wamecheza vizuri, wamecheza vibaya, au hapa ni fursa ya kuweza kurekebisha, na wakithibitisha kwamba nani wako katika hali nzuri wakashinda, sasa hapo ndio timu lakini uwezekano wa kushinda hapa nyumbani ni mkubwa, maana timu nyingi mara nyingi nyumbani zinakuwa jogoo.
Sasa nini wito wako kwa wachezaji wa timu ya taifa, unawaambia nini? Kwa sababu kama hawakusikilizi live hapa baadhi ya wachezaji wa timu ya taifa, basi watakusikiliza baadaye kupitia YouTube kwenye unawaambia nini kina Mbwana Samatta, kina John Bocco, kina Aishi Manula, unawaambia nini kuelekea mchezo huo?
La kuambia ni kwamba mpira unataka juhudi, unataka nidhamu. Nidhamu ni kitu muhimu. Nidhamu lazima kuwa na nidhamu. Lazima ufanye mazoezi ya ziada, yasipite sana, manake yawe ya kiasi, lakini wao na nidhamu na juhudi na umoja. Bila umoja huwezi kuwa nani. Ushirikiano ndio kitu muhimu. Watulizane, mambo ya kipuzipuzi waachane nao, wakae kwa utulivu kabisa, wasikilize viongozi wao wanasema nini. Basi hakuna jambo
Na mashabiki, wapenzi, wananchi unawaambiaje siku hiyo uwanja wa Taifa pale, unawaambiaje tarehe 24?
Hii ni nchi yetu. Kwa vyovyote lazima wananchi waishangilie timu yetu. Timu yetu ikishinda ndio inakuza jina.
Na wewe mwenyewe sikio utakuwepo uwanja wa Taifa? Mimi nitakwenda kuisupport timu. Wewe utakuwepo?
Kwa hakika.
Bila shaka utakuwepo Mohamed Bakari Tall.
Unajua tatizo la nchi yetu ni kwamba hatupati fursa kwenda kutazama mechi. Hatupati fursa, hatupei tiketi za kwenda. Na tuliwahi kupata kadi za kuingia michezo bure, ya michezo ya Tanzania kuingia bure. Sasa nimekuwa
Basi usiwe na wasiwasi, tunaye ofisa wa TFF Jemedari Saidi hapa, nitamwambia bwana Mohamed Bakari Tall kwa niaba ya wachezaji wenzake wa zamani wanaomba mwape tiketi za kwenda kushangilia timu ya taifa.
Sio mechi moja tu, watupe Vibaya, Alafu watupe na watuwezeshe.
Mechi zote. Hamna shaka, hamna shaka. Katibu mwenyewe mchezaji mwenzenu wa zamani.
Alafu watuwezeshe, maana upate nauli ya kwenda na kurudi.
Kwa mpewe tiketi, mpewe na nauli.
Watu wengine wana hali mbaya.
Asante sana Mohamed Bakari Tall.
Watu wengine wana hali mbaya. Utampa tiketi lakini hana usafiri. Lakini ukimpa tiketi
Sawa. Tutawaambia kuna kamati chini ya mkuu wa mkoa Paul Makonda, tutawaambia aandae usafiri kwa ajili ya wachezaji wote wa zamani waliopo hapa Dar es Salaam ili tuende kusupport timu ya taifa.
Sawa, sawa.
Asante sana.
Na kuwarudisha.
Na uzuri mjumbe wa kamati tunaye humu ndani, mkurugenzi wetu Patrick Kaimele, basi hakuna kilichoharibika, tutafikisha haya maoni. Naam, nusu saa ya kwanza ya Sports AM nafikia tamati namna hii. Mohamed Bakari Tall anasema wachezaji wa zamani wapatiwe usafiri na tiketi za kwenda kuishuhudia timu ya taifa tarehe 24, siku ambayo lazima tumtandike Mganda twende AFCON.
Na nauli watupe.
Ni Mahmoud Zuberi.
Na nauli watoe.
Nusu saa ya kwanza ya Sports AM nafikia tamati namna hii, tarejea baada ya muda mfupi. Naam, tumerejea katika awamu ya pili ya Sports AM baada ya kuachana na beki ngongoti wa zamani wa klabu ya Simba Mohamed Bakari Tall, ambaye amefuata na ujumbe kwamba wachezaji wa zamani wapewe posho, wapewe usafiri na tiketi kwenda kuitazama timu ya taifa tarehe 24 ikicheza na Uganda. Bila shaka kamati ya Saidia Taifa Stars ishinde inajua umuhimu wa wachezaji wa zamani kuwepo pale uwanjani kuhamasisha timu chini ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Kamanda Paul Makonda. Italifanyia kazi ili swala ile akina Mohamed Bakari Tall na wenzao wote wa zamani, magwiji wawepo siku hiyo uwanja wa Taifa pale kuongoza kampeni ya Tanzania kwenda AFCON. Naam, awamu ya pili tunaanza na ligi kuu ya Tanzania bara. Tunatarajia kuendelea leo kwa mchezo miwili kupigwa viwanja tofauti. Uwanja wa Taifa Dar es Salaam, Yanga wanawakaribisha KMC kutoka Kinondoni, na kule Mwadui Shinyanga, Mwadui wanawakaribisha Mbeya City uwanja Mwadui Complex. Tupate taarifa kuelekea mchezo wa Yanga na KMC.
Tunahakikisha kwamba tunakwenda kwenye mchezo hapo kesho, timu ikiwa safi, wachezaji wakiwa vizuri, kikosi kikiwa na ari kubwa, kwa maana ya kwamba ni lazima kuingia uwanjani kupambana ili uweze kupata pointi tatu. KMC ni timu nzuri, wamekuwa na matokeo kwenye michezo kadhaa iliyopita na unaweza kuona mpaka sasa ni moja ya timu ambazo ziko kwenye hatua ya robo fainali ya Azam Sports Federation Cup. Kwa hiyo kwa namna yoyote huwezi kuibeza ama huwezi kuiona kama ni timu ya kiwango cha chini. Kwa vyovyote vile unahitaji kuwa sawasawa ili kwenda kuikabili. Kwa hiyo kiujumla kwetu sisi matayarisho yanakwenda vizuri na tunaamini kwamba ni wasaa wa mashabiki wa Young Africans kuja uwanjani kwa wingi kwa ajili ya kuisupport timu, kwa sababu timu inahitaji mashabiki na mashabiki wanahitaji timu, na sehemu pekee ambayo wanaweza wakakutana ni uwanjani.
Chama maliona vijana wanafanya kazi, wanafanya mazoezi, mwalimu anaelekeza vizuri na kilichobakia sisi ni kwenda tu kumalizia kesi yetu kwa sababu tuna kesi na Yanga.
Mchezo uliopita walipata ushindi dakika za mwishoni kabisa, tulicheza vizuri, kila kitu kilikuwa kwetu, lakini hatukuwa na bahati. Kwa hiyo tuna deni na tunaenda kuchukua pointi zetu tatu kesho katika uwanja wa Taifa, kwa sababu ukiangalia wachezaji wangu mimi average miaka 24 na wote wana uwezo, wana hali ya kupambana na wanataka kupambana, na unajua mechi ya Yanga, mechi ya Simba ndio mechi ambayo inakuweka katika ramani ya East Africa na kati. Kwa hiyo lazima tupambane, timu yetu ni nzuri, tumefika sehemu nzuri, lakini hatuwezi kupata muhuri wa moto kama hajamfunga Yanga, hujamfunga Simba.
Naam, ni taarifa hiyo kuelekea mchezo kati ya Yanga na KMC jioni hii ya leo. Maafisa habari wawili hao Anwar Binde na Dismas Ten wakitunishiana vifua. Na hiyo ni baada ya mechi zilizopigwa jana za ligi kuu ya Tanzania bara, African Lyon wakichapwa magoli 2-1 na Tanzania Prisons, Mtibwa Sugar wakiibuka na ushindi wa 2-0 dhidi ya Stand United kule Manungu Turiani mkoani Morogoro, Kagera Sugar nao wakichapwa 1-0 uwanja wa Kitaba Bukoba pale na Coastal Union, huku Lipuli ikiibuka na ushindi wa 1-0 dhidi ya Mbao FC, bao pekee la Jimmy Shoji dakika 35. Na timu ya Simba ya Dar es Salaam imeendelea kupoteza mechi zake za ugenini za kundi D ligi ya mabingwa Afrika baada ya jana kuchapwa magoli 2-0 na JS Saoura katika mchezo uliofanyika mjini Bechar huko Algeria. Katika mchezo huo uliochezeshwa na refa kutoka Kongo Jean Jacques Ndala Ngambo aliyesaidiwa na mshika bendera Olivier Safari Kabene wote kutoka huko DRC na Suleiman Almadina wa Komoro. Saoura ilipata bao moja kila kipindi. Thomas Ulimwengu mchezaji Mtanzania akitokea bench kipindi cha pili kwenda kusaidia timu yake hiyo ya JS Saoura kupata ushindi wa nyumbani. Kumbuka mechi ya kwanza Simba ilishinda magoli 3-0 hapa Dar es Salaam. Mechi nyingine za ligi ya mabingwa Afrika jana, ASEC Mimosas imeichapa Wydad Casablanca 2-0. Mamelodi Sundowns ameichapa Lobi Star 3-0. Naam, ni hayo matokeo ya mechi zilizochezwa jana ukiondoa mchezo kati ya Saoura na Simba. Beki wa kimataifa wa Tanzania Hassan Ramadhani Kesi leo timu yake ya Nkana FC inakabiliwa na mchezo wa kundi C kombe la shirikisho Afrika dhidi ya wapinzani wao wa nyumbani Zesco United uwanja wa Nkana mjini Kitwe. Kesi ya kuwepo hata benchi kwenye mechi mbili zilizopita za kombe la shirikisho nyumbani na ugenini dhidi ya Asante Kotoko ya Ghana, lakini ni matarajio leo ataibuka. Mechi nyingine za leo ni Petro de Luanda na Hussein Dey, Raja Casablanca na Hassania Agadir, CS Sfaxien na Etoile du Sahel, Salitas na Enugu Rangers, Asante Kotoko na El Hilal Omdurman. RSB Berkane na Otoho Odoyo na Zamalek dhidi ya Gor Mahia. Hii mechi inapigwa Misri kule. Kwa sasa Nkana FC inashika nafasi ya tatu kwenye kundi hilo C ikiwa na pointi 6 baada ya kucheza mechi 4. El Hilal Omdurman ndio inaongoza kundi kwa pointi zake 7 ikifuatia na Asante Kotoko kwenye pointi 6 na wastani mzuri wa magoli kuliko Nkana, wakati Zesco inashika mkia ikiwa na pointi 4. Unaweza kuona picha halisi kwenye kundi hili jinsi namna ambavyo timu hizi zimebanana, na hadi kuelekea mechi hizi za leo, hadi mechi za leo bado timu yote na nafasi ya kufuzu kwenda katika robo fainali. Na kiungo mshambuliaji wa kimataifa wa Tanzania Simon Happygod Msuva jana alikuwepo uwanjani kwa muda wote timu yake ya Difaa Hassan El Jadida ikifungwa magoli 3-2 na wenyeji Olympic Safi katika mchezo wa ligi kuu ya Morocco uwanja wa Masaira mjini Safi huko. Abdi Hassan Banda kama ilivyoripotiwa yuko mbioni kuondoka kwenye klabu ya Baroka FC, na jana pia hakuwepo hata benchi hiyo, Baroka ikichapa 2-1 na Island Park katika mchezo wa ligi ya Afrika Kusini. Baroka yenyewe inakabiliwa na hali mbaya, inashika nafasi ya 13 katika ligi yenye timu 16. Tiatia maji. Barani Ulaya, Barcelona jana imeibuka na ushindi wa magoli 3-1 dhidi ya Rayo Vallecano kwenye mchezo wa La Liga uwanja wa Camp Nou. Mabao ya Barcelona yalifungwa na Gerard Pique dakika 38, Lionel Messi kwa penalti dakika 51 na Luis Suarez dakika 82, wakati bao pekee la Vallecano limefungwa na Raul de Thomas dakika 24. Barcelona inafikisha pointi 63 baada ya ushindi huo katika mchezo wa 27, ikiendelea kuongoza La Liga kwa pointi 7 zaidi ya Atletico Madrid inayofuatia katika nafasi ya pili.
Mshambuliaji wa kimataifa wa England Raheem Sterling usiku wa jana amefungia Man City mabao yote matatu dakika 46, 50 na 59 ikiibuka na ushindi wa magoli 3-1 dhidi ya Watford uwanja wa Etihad kwenye mchezo wa ligi kuu ya England. Bao pekee la Watford lilifungwa na Gerard Deulofeu dakika ya 66, na kwa ushindi huo Man City inafikisha pointi 74 baada ya kucheza mechi 30 ikiendelea kuongoza ligi kuu kwa pointi 4 zaidi ya Liverpool wanaofuatia katika nafasi ya pili ingawa na mchezo mmoja mkononi. Nyasi za uwanja wa Emirates pale London leo zinatarajiwa kuhimili vishindo vya mchezo kati ya wenyeji Arsenal dhidi ya Manchester United kuanzia saa 1:30 usiku. Mechi nyingine za leo za ligi ya England, Liverpool wanawakaribisha Burnley saa 9 alasiri, Chelsea wanawakaribisha Wolverhampton Wanderers saa 11 na dakika 5. Kwa sasa Man City wanaongoza ligi kuu kwa pointi 74 za mechi 30, wakifuatana na Liverpool kwenye pointi 70 mechi 29, Tottenham Hotspur mechi 61 mechi 30, Manchester United pointi 58 mechi 29 na Arsenal pointi 57 mechi 29, wakati Chelsea inakamilisha ile timu sita za juu ikiwa na pointi 56 za mechi 28. Unaweza kuona kama mechi ya Manchester na Arsenal leo ni mechi ya kuwania nafasi ya nne. Manchester wanahitaji kushinda ili kubaki katika nafasi ya nne na Arsenal wanahitaji ushindi ili kurudi katika nafasi ya nne. Ni mchezo mtamu huo. Bundesliga jana Bayern Munich imepata ushindi wa kishindo na kurejea kileleni mwa Bundesliga kwa ushindi wa magoli 6-0 dhidi ya Wolfsburg uwanja wa Allianz Arena mjini Munich. Sasa Bayern Munich wanafikisha pointi 57 baada ya kucheza mechi 25 na kupanda kileleni mwa Bundesliga wakizidi kwa wastani mabao tu Borussia Dortmund inayofuatia katika nafasi ya pili. Mabao ya Munich jana yamefungwa na Robert Lewandowski mawili dakika ya 37 na 85, Serge Gnabry dakika ya 34, James Rodriguez dakika ya 52 na Thomas Muller dakika ya 76 na lingine ikifungwa na Joshua Kimmich dakika ya 82. Niseme kwa asubuhi hii ya leo ni hayo ndio nilofanikiwa kukusanyia kwenye meza ya Sports AM. Nikumbushe tu kwamba leo kuna mechi za ligi kuu, Mwadui na Mbeya City, Azam Sports HD, Yanga na KMC, Azam Sports 2 saa 10 kamili. Ratiba kamili, matokeo kamili ya mechi zilizochezwa kuanzia jana kwa usiku wa jana kuamkia leo, yani kutwa ya jana kuamkia leo, na ratiba mechi za leo kuelekea kesho utaziona kwenye televisheni yako hapo chini, maandishi yanapita, ratiba ya mechi mbali mbali. Naam, nawageukia wachambuzi wangu sasa, ikiwa tayari ni saa 2:15, na kama ilivyo kawaida Jumapili huwa tunakuja na timu tofauti kidogo. Kuna mtu mmoja tu ndio huwa abadiliki, huyo ndo alama. Ukimwona uje basi Sports AM iko hewani. Anwar Mkama kulia hapo kutoka Mlimani Radio and Television, na pia ni mwalimu wa somo la mawasiliano ya umma katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Leo nimetamka sahihi.
Aya, jana nataka unihukumu kidogo.
Daiwaka. Sawa. Katikati tunaye kiungo wa zamani wa kimataifa wa Tanzania Jemedari Saidi Kazumari ambaye kwa sasa ni ofisa wa shirikisho la soka Tanzania TFF. Niko sahihi
Ndio.
Bwana Jemedari? Niko sahihi?
Kwa sasa hivi mengine tutazungumza.
Meneja wa zamani wa klabu ya Azam na gwiji wa Ilulu Lindi ambako itapigwa fainali ya kombe la Azam Federation Cup mwaka huu. Mwishoni au mwanzoni upande wa kulia kule naye Amiri Mhando Kigogo, huyu katibu wa chama cha waandishi wa habari Tanzania TASWA, mhariri wa gazeti la Spoti Leo linalozalishwa na kampuni ya magazeti ya serikali Tanzania TSN, gazeti dada la Daily News na Habari Leo.
Habari Leo.
Kigogo, jamani, karibuni sana.
Inshallah.
Tuanze chai, tuanze mkate.
Mm? Vyote vyote.
Tuwasubirishe kidogo eh? Sawa, tuanze na mkate. Bwana, ligi kuu inaendelea leo uwanja wa Taifa hapa Dar es Salaam. Yanga wanawakaribisha KMC ama Yanga wanamenyana na KMC, timu zote za nyumbani hapa, haijalishi nani anakuwa mwenyeji, ni utaratibu tu wa kuchukua mapato. Tutarajie nini leo baada ya mechi ya kwanza Oktoba 25 Yanga kupata ushindi wa bao la dakika la mwisho la Faisal Salum Fei Toto? Naanza na wewe Anwar Mkama, leo Taifa mambo atakuwaje KMC na Yanga, Yanga na KMC?
Kwanza itakuwa ni mechi ya kupendeza sana na ni mechi ngumu kwa sababu tunafahamu ubora wa KMC na kwenye ligi hivi sasa wanashika nafasi ya tano wakiwa na pointi 38, na ukiangalia ligi yetu hata yani mtu mwenye pointi 35 ama 34 na ukianzia Mtibwa kushuka chini wapo katika hatari ya kushuka daraja. Kwa hiyo KMC hataki kuingia katika ule ukanda wa timu ambazo zipo katika hatari ya kushuka daraja. Bila shaka atakuja kwa kasi kutafuta ushindi Na kufikisha pointi 41, kujiweka mbali zaidi na ule ukanda wa kushuka daraja. Kwa hiyo sitarajii itakuwa ni mechi rahisi. Tumeona Yanga katika mechi na Alliance wakipambana namna Zahera alivyopanga kikosi chake wakapata ushindi wa goli 1-0. Kwa hiyo naamini kocha atakuja na mfumo mpya kama alivyoahidi yeye, anavyocheza ni kadi ile timu anavyoikabili anavyocheza nayo, na ameonyesha ni mzuri sana katika kupangilia kikosi chake, lakini pia hata mfumo anaotumia dhidi ya mpinzani wake. Kwa hiyo mimi naamini itakuwa ni mechi nzuri, na pengine huwezi jua kwa sababu tuna hizi timu ndio zimebaki pia katika michuano ya Azam. Sasa mechi ya leo pia itaonyesha ubora wa hizi timu katika mechi ya Azam, kwa sababu hatujui pengine wanaweza kukutana, draw haijapangwa. Sasa ni mechi muhimu kwa hizi timu, kwa ligi, lakini pia hata kwa kombe jingine ambalo wanaliangalia. Lakini kiufundi itakuwa ni mechi nzuri sana. Naamini ni ukiusha shilingi itakuwa ni 50-50. Wote watoto wa mjini hao. Huwezi kusema nani yuko nyumbani nani yuko ugenini.
Draw ya Azam Federation Cup imekushapangwa tena, hatukuizungumza tu wiki hii.
Aha.
Imepangwa na Yanga wanacheza na Alliance kule
Nacheza na Alliance.
Alliance.
Mwanza.
Alliance. Ah, nani? Sawa sawa.
KMC wanacheza na
Timu yake ya ligi kuu mwenzake ni African Lyon.
African Lyon, African Lyon,
African Lyon.
African Lyon.
African Lyon. Yeah.
KMC na African Lyon. Hatukuizungumza, mambo yamekuwa mengi, hatukupata nafasi ya kuizungumza, lakini muda tunao, hata wiki ijayo tutaizungumza wakati mechi zinakaribia.
Yeah.
Lakini draw imeshapangwa, ni Yanga na Alliance, KMC na African Lyon, Azam wanacheza na Kagera Sugar.
Yeah.
Kagera.
Mechi ya mwisho robo finali ni kati ya Singida na nani anacheza mechi ya robo finali nyingine?
Na Lipuli.
Lipuli na Singida.
Lipuli na Singida. Lipuli na Singida.
Sawa sawa. Naam. Jemedari Saidi, KMC inaonekana kuimarika baada ya kujiimarisha katika dirisha dogo. Tutarajie Yanga watakutana na KMC tofauti kidogo na ile ambao waliifunga dakika ya mwisho.
Ya, ni kweli kwa sababu kwangu mimi mechi ya leo itakuwa ni mechi yenye mbinu nyingi sana, kwa sababu wakutana walimu wawili ambao kwa namna moja au nyingine wanafanana, kwa sababu ni walimu ambao siku zote wamekuwa wakiwa na approach tofauti kutoka game moja kwenda game nyingine. Na binafsi niwe mkweli, nimsifie zaidi mwalimu wa KMC kwa namna ambavyo ametransform team. KMC iliyokuwa ikicheza raundi ya kwanza, KMC ambayo ilikuwa ina sare nyingi kulikoni kushinda, kulikoni kupoteza, sio KMC ambayo imecheza raundi hii ya pili. Imempelekea mpaka mwalimu kupata moja kati ya zawadi ya kocha bora, sijui ni mwezi kama si ni mwezi Januari.
Januari.
Alikuwa katika kiwango ambacho walikuwa na mechi zinafika 4 na walishinda mechi zote na wakifunga magoli karibia 12, 13 hivi. Ni KMC ambayo mwalimu amejitahidi sana kuijenga, ameongeza watu kwenye timu yake, lakini pia wanacheza mchezo wa kumiliki sana mpira. Na katika mechi ambazo zimewahi kuwa bora kabisa kwenye msimu huu ni kati ya KMC walivyocheza na timu ya Alliance. Alliance ambayo pia nayo imepitia transformations ambazo zimetokana na kumuingiza mwalimu mpya Malale 50. Siku yoyote ukisikia Alliance inacheza sehemu au Alliance inacheza na KMC, hiyo mechi itakuwa nzuri. Lakini pia mwalimu Zahera ametumia resources alizokuwa nazo kutengeneza timu ambayo watu wengi walikuwa wanaiona ni timu ambayo haikustahiki kuwa hapa ilipo mpaka tunapofikia leo. Raundi zilizokwenda ni 26 kama sikosei, Young Africa wamecheza. Usingetegemea aina ya wachezaji waliokuwepo Yanga, ungeitegemea uikute sio hapa ilipo kwamba iko katika summit ya table ile inaongoza ligi, usingetegemea, isipokuwa mwalimu amefanya kazi kubwa, ameingia vichwani mwa wachezaji, amebadilisha mentality zao, lakini pia ni fundi, ni mjanja katika kutengeneza kitu ambacho kinakwenda kumpa matokeo kwenye mechi husika. Na ndio maana mechi ya kwanza iliyopita ilikuwa ngumu, ikaja kuamliwa na free kick ya Faisal Salum. Na mechi hii ni mechi ngumu pia. Hakuna ambaye ana uhakika wa kwenda kiwanjani na kusema anakwenda kuchukua points 3. Nimewasikia maafisa habari. Maafisa habari wao sio watu wa ufundi, wanaweza kuzungumza kitu chochote kinachokuja kichwani kwao, lakini from technical point of view ni mechi ngumu ambayo sio Zahera, sio Ndairagije anaweza akakuambia kwamba tunakwenda kupata points 3, kwa sababu wote kwa maeneo ukanda wanaotoka wanatoka ukanda ambao wanazungumza Kifaransa na wenzetu wale walimu wa maeneo yale wana concentrate sana kwenye kujifunza. Na ukiona Ndairagije jinsi alivyokuja Mbao, alivyocheza msimu wa kwanza na wa pili, unaweza kuiona Mbao ilikuwa ni timu ambayo miaka yote hiyo miwili ili struggle kutaka kushuka daraja, lakini ilicheza fainali moja ya FA iliisumbua Young Africa sana. Lakini pia alivyokuja KMC amebadilisha sasa, amepata wachezaji ambao walikuwa wanawataka, na KMC sio ile iliyokuwa inacheza Raundi ya kwanza, sio ile iliyocheza daraja la kwanza, pia ni KMC tofauti kwa sababu ameweka inputs zake alizokuwa anazitaka. Kuna kijana mmoja anacheza right back mdogo kama Paul Godfrey, kutaka kwenda kuona burudani leo kutakuwa na Paul Godfrey na yule kijana atakuwepo upande wa pili. Ni moja kati ya vijana ambao kusema ukweli kwenye msimu huu wameitendea haki nafasi walizopewa, imani walizopewa na walimu wao. Paul Godfrey amekuwa kijana ambaye amekuwa na work rate kubwa kiwanjani, na yule kijana nasahau jina lake, anavaa jezi namba 22, naye amekuwa na mchango mkubwa sana kiwanjani. Kwa hiyo ni mechi nzuri, sio mechi ya kukosa, lakini maamuzi kwangu mimi yanabaki 50-50, yeyote anaweza akafungwa.
Asante sana Jemedari Saidi Kazumali. Amiri Mhando, pamoja na yote, pamoja na sifa zote ambazo amepewa KMC, lakini Yanga wanajua kupigania ushindi.
Ni kweli Bin Zuberi, Yanga inapokuja swala la kile wanachokitaka huwa wanakuwa watu wengine kabisa, lakini kwangu mimi pia naiona mechi inakuwa itakuwa ni nzuri zaidi kwa sababu Yanga sasa hivi kwenye uchezaji wao licha ya kucheza mechi zao, lakini pia wana pressure kuhusu mpinzani wake mkubwa, mtani wake wa jadi, matokeo ambayo anakuwa anapata kwenye ligi. Kwa hiyo yanaongeza hamasa kwa kiasi fulani kwao ili kuweka angalau lile pengo lizidi kuwa kubwa, kwa sababu ukiangalia kuna sasa hivi kila mtu tunasema kwamba kuna lugha ambayo inatumika, kila mtu ashinde mechi zake. Sasa kama kila mtu ashinde mechi zake, mojawapo ni hii ya leo, kwa maana inawezekana nani hawa KMC wanataka ushindi, lakini Yanga wanazihitaji zaidi pointi 3 kuliko KMC. Lakini KMC ina hazina kama unavyojua, ina hazina ya golikipa wa zamani wa timu ya taifa, mchezaji kiongozi Juma Kaseja, ambaye pamoja na kwamba wakati mwingine mechi mbili tatu hapa alikosekana, lakini ni mtu ambaye ni mchezaji kiongozi, anaweza kwa kukaa kwake awe anacheza ndani au hata akikaa nje kuwahamasisha wachezaji, anazijua hizi timu namna gani zinavyocheza, namna gani mechi za Simba na Yanga zinavyokuwa. Kwa hiyo kwa kiasi fulani kunaweza kukawa kuna faida, ingawa KMC amezungumza Jemedari, mwezi Januari walifanya vizuri sana kwenye mechi zao, wakatoa huyo kocha bora wa mwezi Januari na pia wakaingiza mchezaji mmoja kwenye tatu bora za wachezaji bora ambaye alikuwa Kaseja, lakini katika mechi za karibuni imekuwa haifanyi vizuri, imerudi kule kule kwenye sare katika mechi mbili tatu ambazo zimepita. Kwa hiyo kwa kiasi fulani inawezekana yale yaliyokuwa yamejitokeza nyuma yamerudi, ingawa kwenye mechi za Simba na Yanga kama alivyosema ofisa habari wao, wao wanaiona kama ndio sehemu ya kutoka, yani kwa maana hakuna sehemu nyingine kwa wao. Yani unajua kila watu wana malengo. Sasa mtu kashaonekana kwamba malengo yake ni kwenye Simba na Yanga, tufanye vizuri basi tuendelee mbele ya safari. Kwa hiyo naamini itakuwa mechi nzuri zaidi.
Asante Amiri Mhando. Abdulrahim Mkama, mechi nyingine ya leo ni kati ya Mwadui na Mbeya City.
Naam.
Kama ulivyosema, ligi ya sasa hivi iko very tricky, yani haijulikani nani anaweza kashuka.
Naam.
Unaweza kama Mtibwa imeshinda mechi moja, imepanda nafasi karibia sita, iko juu kabisa, ipo katikati karibu na juu.
Na bado ipo katika ukanda wa kushuka daraja.
Na hawa wanaokutana leo, ingawa Mbeya City yuko juu, lakini na yeye pia akitetereka kidogo anaweza akajikuta yupo katika maeneo mabaya.
Ni kweli.
Hebu tuambie tathmini yako kuelekea hii mechi kati ya Mwadui na Mbeya City.
Ni kweli kwa sababu ukiangalia ligi yani watu wamekaribiana sana na timu za chini mwendo wake unatisha. Kwa mfano Prisons mechi tano zote imeshinda, imekusanya point 15. Lakini pia Mwadui licha kwamba walifunga goli 6-2 katika mechi zake tano wameshinda mechi tatu na bila shaka walifunga moja na kwa draw moja. Na hata kocha wake akaingia katika moja ya makocha bora, mshambuliaji wake naye pia akawepo katika mchezaji ambao anawania tuzo bora. Kwa hiyo ukiangalia ni mechi ambayo nayo ni timu ambazo zinapambana ziondoke katika ule ukanda. Mbeya City ilianza chini na sasa hivi imerejea. Mwadui bila shaka watakuwa wanajiuliza zaidi na kile kipigo ambacho alichokipata. Sasa nikiangalia naona kabisa kwamba bado itakuwa ni mechi ambayo haitabiriki, lakini naamini ni mechi ambayo itakuwa ina upinzani mkali, kila timu ikitaka kuepuka katika ule ukanda wa kushuka daraja. Japo tunafahamu hali ya hizi timu zote zinafanana za kiuchumi, si hali nzuri sana. Kwa hiyo hata mazingira yake, japo kitu ambacho naamini kocha anaweza kaongea, lakini katika mazingira kama haya kocha ndiye anapewa nafasi kubwa sana kuamsha ari ya wachezaji. Tushaanza kusikia kuna klabu nyingine hadi kuna migomo, hiyo yote ni kutokana na sababu ya kiuchumi, lakini kocha ndio mtu muhimu wa kuamsha ari ya wachezaji. Jamani, tupambaneni, pengine tusalie katika ligi kuu hii msimu ujao, mambo yatakuwa mazuri. Kwa hiyo naamini itakuwa ni mechi ngumu, ni mechi ambayo ya kuwania kuendelea kusalia katika ligi kuu zaidi.
Asante sana. Jemedari Saidi, hebu tutazame mchezo kati ya Mtibwa Sugar na Stand jana. Jana Mtibwa anapata ushindi nyumbani magoli 2-0 ambao unamsaidia kujiinua, lakini Stand anaendelea anapoteza mechi nyingine tena.
Yani kweli, kwanza nimpe hongera Mwalimu Zuberi Katwila kwa sababu ametoka kwenye hali ya hatari sana, anakwenda eneo ambalo ni lina usalama, kwa sababu kama sikosei, baada ya kuwa kulikuwa na rumors za kwamba amepewa baadhi ya mechi, sio kwa mechi mbili sio tatu, akifanya matokeo yakiwa sio mazuri kwake anaweza akaondoshwa. Alishinda mechi hiyo na nafikiri hii kama ni mechi ya pili au ya tatu anashinda. Kwa hiyo kwa maana hiyo basi, maana yake wachezaji wameungana na mwalimu.
Wameamua kumnusuru.
Sio kumnusuru, hata na wenyewe wanajinusuru pia, kwa sababu sio swala la mwalimu peke yake. Wameamua kuinusuru timu, kujinusuru wao wenyewe, kwa sababu timu inapofanya vibaya, timu inapokwenda kwa mfano inapotaka kushuka, maana yake hata soko la nyie kama wachezaji pia linashuka, value yenu, thamani yenu kwa watu. Unaposhusha timu, timu iko katika bottom, pia thamani zenu nyie kama wachezaji pia zinakuwa zina matatizo. Lakini mwalimu pia naamini kuna namna ambavyo ameongea na wachezaji wake, yeye akiwa mmoja kati ya wachezaji waliowahi kuwa na uwezo mkubwa kiwanjani. Pia nimewahi kumuona na namwamini kwamba ni mwalimu ambaye anaweza pia kuelekeza, kutoa maelekezo mazuri kwa wachezaji. Ukiwalinganisha Stendi na Mtibwa, unaweza ukaona kwamba Mtibwa wana wachezaji wengi wenye ufundi mzuri kulinganisha na Stendi. Ingawa Mtibwa hakuna mchezaji wowote wa nje na Stendi wana wachezaji ambao wanatoka nje ya nchi, lakini Stendi bado wamekuwa kama wanaonekana wakicheza na timu ambazo ziko level yao moja, hawawezi kupata matokeo tarajiwa ukilinganisha na ambavyo wakicheza na timu zingine ambazo zinaonekana kama zinawazidi sana. Wamewahi kuwafunga Young Africa, mechi na Simba haikuwa nyepesi, hata walivyocheza na Azam pia haikuwa rahisi. Lakini inapotokea katika mechi ambazo ungependa uone mwalimu ameweka shadow ya kwamba hii ndio mechi na ukwenda kupata matokeo, Stendi wamekuwa siku zote wakipata matokeo tofauti. Kwa sababu ukiweka nguvu yako ukapata matokeo kwenye mechi kama ya Yanga, kwa nini usiweke alama kwamba napocheza na Ndanda ndio sehemu ya mimi kupata matokeo zaidi? Kwa sababu huwezi kwenda kucheza na Simba ukasema na Stendi na Simba unasema kwamba nataka kwenda kupata point 3 hapa. Sana sana utaweka doti ya kwamba naweza kupata point 1 au zaidi, ili mradi usifungwe. Lakini huwezi kutoka huko ukasema nakwenda kucheza na Azam Chamazi na kwenda kuchukua point 3. Lakini unaweza ukatoka ukasema nakwenda kucheza na JKT Ruvu kwa Meja Isamuhyo na hapa naweza nikapata point 3, kwa sababu ni eneo ambalo wewe na wao mnalingana. Kumbuka JKT Ruvu juzi na wenyewe wameweka record kati ya wamefungua goli nyingi.
Goli nyingi.
Ukiondoa Mwadui funga goli 6-2, wanaanza wao sasa, kwa sababu wenyewe difference imekuwa ndogo.
Wameweka rekodi, wamevunja rekodi.
Kwa hiyo ni mechi ambayo Mwalimu Katwila aliusoma, amewasoma Stendi, amezungumza na vijana wake, unaweza kuona kwamba wamerudi kwenye track ya ushindi na wanaendelea mwendo mzuri.
Asante sana Jemedari Saidi. Amiri Mhando, rafiki yako Maxime jana amechapwa na Juma Mgunda pale pale Kaitaba 1-0 bao.
Meki mwaka huu imekuwa ni mtu ambaye hatabiriki. Meki mwaka huu imekuwa kama ilivyokuwa miaka ya nyuma ambapo alifikia hatua akawa anakuwa kocha bora, lakini sasa safari hii kidogo mambo yamekuwa sio mazuri. Nataka kuangalia kwa mfano Coast wamekuwa ushindi wao ugenini huwa ni nadra sana, na hata jana nilivyoona kwamba mechi ile Coast wameibuka na ushindi, nikajua kwamba sasa hivi Coast pengine wameona sasa nao hali haiko vizuri sana. Lakini kwangu mimi ninavyoiona yani tuseme kwamba sasa ligi inaonekana ligi ni nzuri, kwa maana kwamba ile ya kizamani kwamba mkienda kucheza Ilulu kwa ndugu yangu Jemedari miaka hiyo, kwamba bwana mnajua hamtoki, kwamba yeye lazima ikitokea atafunga goli la penati, ikitokea hivi watu wanalalamika, ukitoka huko naenda kucheza Bukoba, yani sasa hamna.
Amiri, na hali ya uwanja wa sasa wa Kaitaba, sio uwanja wa Kagera peke yao, ni uwanja wa timu yoyote.
Kwa hiyo nataka nitaka nije huko nasema hali ya uwanja ni nzuri, uwanja ambao unachezeka. Moja kati ya vitu vizuri sana vilivyofanyika wakati wa uongozi uliopita wa chama cha mpira wa miguu mkoa wa Kagera, ulifanya kazi nzuri nafikiri. Kwa hiyo ule uwanja ni uwanja rafiki. Yanga waliwahi kwenda pale wakamfunga mtu 6.
Hiyo ni kazi nzuri au mbaya? Kwa sababu kama haina maslahi na mkoa.
No, ni jambo zuri kwenye mpira, ni jambo zuri kwenye mpira kwa sababu tunahitaji kuwa na viwanja vingi ambavyo vinachezeka mpira.
Hapana, no. Jambo zuri. Jambo zuri kwenye mpira.
Sasa timu yetu inakuwa haipati matokeo tuliyoyazoea.
Hapana, hapana, kwa sababu
No, kwanza nimuongezee kitu Amili. Kagera wamekuwa hawana matokeo mazuri wanapocheza nyumbani.
sana.
Ni kitu cha kujiuliza sana kwa sababu mara nyingi wanafungwa pale. Wamefungwa na Prison nafikiri pale pale.
Walifungwa na Prisons,
Wamefungwa na Prison pale pale.
Sawa. Na sio na takriban mechi 4 hivi 5 katika mechi walizopoteza.
Washafungwa mpaka sijui goli 6 sijui 8 na Yanga pale.
Na Yanga 6.
6 waliwahi kufungwa 6 na Yanga.
6.
Achana, mimi nazungumzia msimu huu. Msimu huu wamekuwa wana matatizo. Inawezekana kuna kitu ambacho sisi hatukijui, lakini unajua timu inapokuwa inapoteza sana, inapocheza kiwanja chake cha nyumbani, kuna kitu kingine unaanza kujiuliza. Why Kagera ambayo inaweza ikatoka nje ikashinda, alafu kija kucheza nyumbani katika mechi ambazo mechi nyepesi, huwezi kuisema mechi ya Coast na Kagera na Coast ni mechi ngumu. Ni mechi ambayo ungetegemea kocha Mecky Maxime atoke akiwa amepata alama 3. Kama anatoka huko anakuja kucheza na KMC akapata draw wa shamba la bibi, anaendaje nyumbani kucheza na Coast anafungwa goli 1? Kuna kitu unatakiwa ujiulize, kuna kitu kina tofauti sehemu.
Sawa. Sawa. Amiri, hebu malizia sasa.
Kwa hiyo ndio kwa nataka niseme hapo mwanzo kwamba kwa hiyo ukiangalia mazingira yaliyopo, kwanza hali ya uwanja inaruhusu, kwa maana mtu yote anaenda, ile ya kulalamika kwamba bwana uwanja, viwanja vya mikoani vibovu, viwanja vya mikoani haipo. Kwa hiyo kama nyewe mnajua mpira, mkifika pale mnacheza vizuri, na ndio kilichotokea jana kwenye mechi ile. Coast walicheza kwa nguvu zaidi. Nafikiri tangu mwanzo Coast walikuwa wamedhamiria kwamba ama washinde ama wamekosa matokeo basi wamepata sare. Na ukiangalia nani wenyewe wale Kagera, hata uchezaji wao walikuwa watu ambao wako yani kama wanyonge fulani, yani kama wako ugenini. Na hata pia hamasa nafikiri ya mashabiki wa Kagera imepungua. Haikuwa nani, yani sio vile kwamba zamani wanacheza Bukoba pale wana Nkurukumbi kuna kwa kuna nani.
Wanankurukumbi.
Sasa nafikiri kuna tatizo pia kimsingi.
Ile timu. Haya, sawa.
Wanankurukumbi.
Ni la kimkoa nafikiri wanaweza wakanani.
Kama tatizo lipo kama tatizo lipo uongozi utasema, ila Jemedari anajua ile timu ndivyo imekuwa ikiishi na wanabukoba miaka yote hivyo.
Sasa hivi
Kama waitambui
Yani
imezidi.
kama sio ya kwao.
ile Kagera ya wanabukoba ni Kagera ile ya kina Nkamantale. Kagera hii ya kiwanda hii huwa wanaikubali wakati fulani, wakati fulani wanaiangalia kwa sababu wanazazi. Yani kuna matatizo hayo katika
Ukawasaidie, ukawasaidie.
Ndo hayo matatizo, ndo hayo matatizo. Kwa nini walikuwa wanaikubali? Maanake hiyo Kagera unasema mwanzo ilianzia na RTC Kagera, sio? Akina marehemu Isa Sumani, si ndio? Ikaja mpaka hao akina Nkamantale na hao wengine wakina Joseph Mwanakusha, sio nani, Emedi Matobango, si ndio? Kagera ambayo ilikuwa na kocha Zakaria Kinanda, Inacheza vizuri mwaka 96, nafungwa hapa 6 na Young Africa, lakini ukifika
Zakaria Kinanda.
Sio 6
kiwanja
8 8
bwana, 8 bwana.
8, yes, nafungwa 8, lakini ukifika ukiangalia unaweza ukadhani wao ndo wanaongoza kwa namna wanavyocheza, lakini bado wanafungwa goli 8, lakini wana Kagera, wana Bukoba
fungwa 8 wanaongoza.
Anyway, hayo ya Kagera tuwaachie wana Kagera wenyewe, wapo wana Kagera tunawajua, watayashughulikia hayo matatizo yao.
wako nyuma yake.
Na kipindi hiki mambo si mazuri sana kule. Anwari Mkama, Suleiman Matola jana amepata ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Mbao akitoka kubodanga bodanga katikati hapa.
Ni kweli ni ushindi muhimu sana kwa Lipuli na tunaona Matola anapambana kwamba timu yake lazima isalie. Tunafahamu timu ilikuwa kidogo katika mazingira ambayo si mazuri sana. Hivi karibuni ametoka kupishana yeye pamoja na uongozi. Yeye anasema kwamba hali ngumu, wachezaji wanadai, wamegoma na walikosa mazoezi siku mbili, lakini pia uongozi ukisema kwamba kila kitu kipo shwari. Unaona, kwa hiyo ni vitu kama ambavyo kusema kweli katika mazingira ambayo kama hayo, afu kocha timu yake imecheza namna ile na inapata ushindi.
Watu wanasema wamekula ndizi mbili, viongozi wanakataa, hali mbaya, viongozi wanakataa.
Viongozi wanakataa.
Makocha wanasema hali mbaya.
Kocha anasema hivi, kocha ambaye anaonekana wachezaji muda wote unafanya mazoezi.
Mimi nampenda yule kocha anayeongoza Harambee kuchangisha watu. Huyo ana
Lakini pia Matola alitoa option akasema kama vipi sisi hali ni ngumu, basi twende kama wanavyofanya wenzangu, timu hiyo tunayofahamu, tunayofahamu Young Africa.
Young Africa.
Kwa
Asante
Si Yanga tu
hiyo
sana.
bwana.
Asante sana Anwari Mkama.
mazingira kama yale kusema lazima umpongeze Matola.
Asante Anwari Mkama. Hayo tutajadili siku nyingine. Jemedari Saidi, tunataka tuhitimishe mijadala ya ligi kuu kwa kutazama tuzo za mwezi. Kocha bora ni Mohamed Adolf Chad, mchezaji bora ni Meddie Kagere. Niambie, katika takwimu za mwezi hawa walistahili kuwa zaidi ya wengine?
Kabisa.
Ndio.
Kabisa, kwa sababu kazi ambayo Mwalimu Adolf ameifanya ni kazi kubwa. Sina takwimu sawa sawa, wamecheza mechi ngapi Amiri?
Wamecheza mechi 5.
5.
Mechi 5 na wameshinda mechi zote. Sio mpata amekusanya pointi 15. Sio kitu kidogo ya Prison.
Prison hao.
Timu ilikuwa Chini kabisa kuitoa timu
Prisons.
Tena hizo za nyumbani na ugenini.
Ya, wamecheza nyumbani na ugeni, kuitoa timu kutoka huko ilikokuwa. Na unajua kuna vitu vingi vinaangaliwa. Moja hapo ni kwamba je, hii timu ambayo kwa mfano unaifundisha Mwalimu Adolf, resources zake ikoje? Imecheza na nani? Wamecheza wapi na wapi? Kama wamecheza nyumbani na ugenini, wamecheza mechi tano, amekusanya maximum point, hakuna namna. Huyo mtu ana deserve kuwa kocha bora wa mwezi. Na kwamba pia unaangalia kutoka pale alipokuwa amepanda ngazi ngapi. Unaweza kuona Prison ilipo sasa na ilipokuwa awali, ambapo kocha bora wa msimu uliopita aliifikisha hapo. Kumbuka kocha bora wa msimu uliopita ndiye ameondoshwa, ndugu yangu Baresi kutoka Zanzibar. Sasa sijui tuna nini katika makocha bora. Ukiwa kocha bora msimu huu, msimu ujao unapata matatizo. Lakini pia Meddie Kagere amestahiki kuwa mchezaji bora kwa sababu msimu uliopita timu yake pia ilitoka kutoka chini na yenyewe imesogea kuisogelea Azam, na wakati ilikuwa karibu sana na Azam, na yeye kama mshambuliaji amefunga idadi kadhaa ya magoli ambayo matano ukiwalinganisha kwa mwezi mmoja, ukifunga magoli matano ni magoli ya kutosha kabisa kuweza kukupa hiyo nafasi.
Haya, twende tumalize huo, twende kwenye mjadala mwingine sasa.
Nilikuwa nataka kuna nini kuongezea kwenye nani hiyo kidogo.
Sekunde 30 twende kwenye Simba.
Sawa. Amelisema vizuri nani Jemedari, lakini nilikuwa nataka kusema kwa mfano kwenye huo mwezi Februari, kutaka kuangalia hapo kulikuwa na changamoto kubwa sana. Kwa mfano kocha wa Simba naye alimeshinda mechi 5. Kwa hiyo haikuwa kitu rahisi sana, kwa maana ya huyo ameshinda mechi 5 nani Richard, alafu na huyu wa Simba. Lakini amelizungumza vizuri kwamba wakati mwingine unaangalia aina ya timu kwamba timu hii ipo katika mazingira gani, na hata pia ushindi wako umeupata katika viwanja gani na nini, vitu kama hivyo.
Na hata kule Ulaya huwa wanatazama
Lakini vipo sana, huo ni utaratibu.
Ya kabisa, kabisa. Huwezi kuwa na timu yako let's say Cardiff inafunga Man City, umetoka hapo umekwenda huwezi kulinganisha.
Sawa. Sasa tuende kwenye ligi ya mabingwa Afrika. Jana wekundu wa Msimbazi Simba wamepoteza mechi wakifungwa kwa mara nyingine tena ugenini 2-0. Jemedari Saidi, naanzia kwako, mchezo ule ulikuwaje? Nipe tathmini ya kitaalam.
Ni mchezo ambao umekuwa kama michezo mingine ya ugenini ambayo Simba wamecheza kwenye hatua hii ya makundi, isipokuwa tofauti imekuwa ndogo kidogo. Imekuwa ndogo kwa sababu kwanza, kwa mara ya kwanza Simba wamefungua magoli machache. Wamecheza mechi mbili za zilizopita wamefungua magoli matano matano. Lakini mechi hii tulitegemea sisi, ungetegemea yani uone timu ya kwanza kabisa kufungwa na Simba ilikuwa ni JS Saoura. Kosa bado imeendelea kuwa yale yale, isipokuwa unategemea unacheza na nani. Kwa mfano goli la kwanza, yani bado kwa ujumla wake Simba imebaki kuwa haijajua au wachezaji wanajisahau wakati wa kufanya marking, namna ya kutunza goli letu lisipate matatizo. Goli la kwanza, mpira unapigwa mrefu, mtu anaingiza mpira kati kwa kichwa, Bukaba anakwenda kufanya clearance. Kwa bahati mbaya mpira unadondoka sio mbali, karibia tu ndani ya 18, pembeni kidogo, lakini tuna watu wawili, tuna Serge Wawa Pascali na tuna Zana Kulibali katika eneo hilo hilo. Ungetegemea hapo ndo time mchezaji anafunga goli lisionekane, yani beki unajitoa kwenda kufunga mpira, mtu anapopiga goli asilione, asione target. Lakini wachezaji wamesimama kwa umbali waliokuwepo, tena wamesimama wima, mpira unapigwa shuti, huwezi kutegemea goalkeeper afanye kitu chochote, pia unaenda kuingia kirahisi. Lakini kulikuwa na mabadiliko katika eneo la ulinzi. Bukaba amekuwa ndo mchezaji wa ambaye amecheza sana na wao hata kwenye ligi hapa nyumbani. Haikustaajabisha wengi ulivyomwona Bukaba anacheza, lakini Bukaba bado ameshindwa kufahamu principles za kukaba. Kwa sababu gani? Ujue unapocheza mechi za kimataifa ni tofauti sana unapocheza na any local game. Hata kama ukiangalia UEFA huko ni vitu tofauti. Ukicheza ligi ya Uingereza, unapokuja UEFA Champions League ni vitu tofauti, namna ya kuofficiate game. Mtu ambaye anaweka tofauti kubwa kwenye eneo la kiungo lakini hazungumzwi ni James Kotei. Ndiye anaweka balance kubwa kwenye eneo la kiungo, lakini amekuwa azungumzi sana, ndiye bulldozer wa timu. Watu wengine mimi nataka kuamini sasa kuna, ni wakati ambao mwalimu Patrick Aussems amtumie Haruna Niyonzima. Ni tofauti alivyoingia Niyonzima na hawa viungo wengine washambuliaji walivyocheza mwanzo, ni tofauti kubwa. Niyonzima ana experience ya kutosha, lakini pia apoteze mipira kirahisi kama ambavyo amekuwa akifanya Hassan Dilunga, ndugu yetu.
Lakini nataka tumwambie ukweli, ni mchezaji, ni Mtanzania mwenzetu. Tunatamani aboreshe kiwango, aitwe national team kama ambavyo watu wamekuwa wakitamani kuitwa, lakini amekuwa na makosa mengi, anatumika kiwanjani kwa muda mdogo mno, work rate yake imekuwa ndogo. Lazima aambiwe ukweli ili abadilike. Binafsi naamini Niyonzima anastahili kucheza kwenye timu ile ambayo ina Mkude anacheza kwa kiwango kidogo sana, ina Dilunga anacheza kwa kiwango kidogo sana, ina Chama ambaye ameflop.
Sawa sawa. Asante sana Jemedari Said Kazumali, kocha na mtaalam wa mpira. Anwari Mkama, Jemedari amezungumza kwa mapana marefu na ndo faida ya kuwa na Jemedari hapa.
Na kwa uchungu.
Uchungu hawezi kuwa nao yeye bwana.
Kwa hisia basi.
Kwa hisia, kwa uelewa mkubwa, kwa uelewa.
Umesikia? Ndio faida ya kuwa na Jemedari. Jemedari ni by profession ni kocha, lakini mchezaji amekuwa uwanjani.
Naam.
Ni aina ya wachezaji ambao magenius wakati wake wakati anacheza. Wewe ukumuona Jemedari, umemkuta uzeeni.
Yaani
Jemedari ni mchezaji ambaye alikuwa anaucheza mpira kichwani zaidi. Alikuwa hana nguvu kwanza. Mwenye alikuwa anaucheza mpira kichwani zaidi. Kwa hiyo unapokuwa na mtu kama huyu studio, faida yake kwenye kuelezea mchezo wanaijua zaidi wanaotazama hapa. Ameeleza kwa mapana marefu. Lakini wewe hebu niambie tu kwa jicho lako liliona nini kiligharimu Simba jana?
Shabiki.
Mimi cha kwanza kilichoigharimu Simba ni kocha. Kocha jinsi alivyoipanga. Anacheka, naomba nilinde.
Wacha wana matatizo, si unajua wewe endelea.
Naomba nilinde.
Hebu tucheza na muda.
Kocha jinsi alivyoipanga timu mimi sikutegemea kusema kweli. Na kwa sababu binafsi sikupenda kuona Kagere na Boko wakicheza kama pacha pale mbele. Unajua ile mechi ya jana ilikuwa ni lazima Simba ipate point, iwe 3 ama 1. Lakini unapowachezesha wachezaji pacha Kagere na Boko ambao kidogo katika swala la ukabaji wanafanana, si watu wazuri sana katika kukaba. Na pia ukiangalia kwenye flanks zile pembeni kule una mchezaji ambaye Chama, lakini pia una, kwa sababu jana ukimwangalia Dilunga alikuwa anacheza kama katikati zaidi, alikuwa anacheza kama kulia. Hana spidi ya kuisukuma timu. Zana Coulibaly jana katika mtu ambaye alipotea naye mmoja wapo ni Zana Coulibaly. Alipotea kabisa jana. Kwa hiyo ukiangalia ule upande wote wa kulia wa Simba ulikuwa ni kama umepotea. Hakuna crosses za maana, pasi zinapotea ovyo kama amezungumza kocha pale jana Dilunga kutulia, kulikuwa hakuna utulivu. Kwa hiyo mimi nilitegemea sikuangalia kama Rashid alikuwepo bench, lakini kama
Aliingia.
Aliingia pia.
aliingia, mimi nilitegemea Rashid angeanza.
Aliingia.
Rashid angeanza kwa sababu Rashid yani binafsi Okwi pengo lake limeonekana sana jana. Kwa hiyo tulikuwa tunahitaji mtu mwenye spidi, mwenye kasi ili aweze kuingiza. Ukiangalia kusema kweli jana Kagere ndio tulikuwa kumtumia sana na walikuwa wanamchunga sana Kagere, walikuwa wanaenda na watu wawili wawili kuna wakati. Lakini alikosa mipira. Chama alikuwa yuko slow, taratibu sana anatengeneza pasi zake.
Anapoteza.
Kuna wakati anatani, yani unajiuliza kwa nini anapiga hizi mbwembwe katika mechi muhimu kama hii. Kwa hiyo mimi kusema kweli la kwanza ni kocha. Kusema kweli kile kikosi cha jana alichokipanga kulikuwa kuna haja kuchezesha pacha kati ya Boko na pamoja na Kagere. Lakini cha pili kingine ambacho ni makosa ambayo amezungumza kocha hapo ni yale yale anajirudia. Zana Coulibaly kusema kweli jana
Haya. Asante, kama yanajirudia basi sisi tusirudie kuyazungumza. Amiri Mhando, hebu niambie uchezeshaji wa marefu ulikuwaje?
Naam.
Akutuumiza jana sisi wa Tanzania?
Kwangu mimi bwana, katika moja ya marefa wazuri niliwahi kuwaona wakichezesha. Mwamuzi wa jana amejitahidi sana.
Ile penalti ilikuwa ina uhalali kweli?
100%. Alianza kuidokezea hapa lakini hapa
Kwa nini imechelewa kutolewa? Yaani pigo limetokea huku imeenda na si hatutumii VAR. Yaani kuna delay pale. Yaani sehemu yani ilikuwa tayari Zana Coulibaly ameshawini mpira ametoa nje.
hapana, mimi nafikiri jana hapana.
Tutegemea iwe kona.
No, hilo swala la kitaalamu. Refa anajaribu kutoa advantage kwa timu pinzani. I mean, wale waliokuwa na possession kwamba baada ya mpira wewe kumfanyia rafu, tuko kwenye eneo la kutaka kufunga. Kwani kitu rahisi nini? Kama mpira wewe unanichezea rafu hapo, anachukua mwenzangu anafunga, penalty ni ya nini?
Lakini Amiri alikuwa ameshaacha yule refa ile.
Penalty ni ya nini?
Si ndio hiyo anaosema kwamba alikuwa anataka kutoa advantage, alitaka kutoa advantage baadaye akaona haina haja.
Kama ushatoa advantage watu wamedelay. Sasa sisi basi sasa tunavyojua ukitoa advantage
Hapana, hapana Bin Zubeiry, wewe uko siku nyingi kwenye mpira unajua maana advantage za kwenye mpira. Wewe unajua, nisikilize.
jamani
Ametoa advantage ambao wameipoteza. Unarudi sehemu na wala sio tukio la muda mrefu.
kweli jamani ni hivyo.
Ndio ilivyo.
Zamani kidogo nimegongwa sawa kwenye boksi ili iwe penalti. Nimeinuka na kwenda na mpira nikascore, sio? Nimekwenda nimeshoot off target. Eti tunarudisha kunipa faida ya kupigwa nyuma.
Sio kilichotokea. Aliyekuwa na mpira ameshapiga mpira unakwenda ndani, akiamini anampasia mwenzie ili afunge, mpira umekwenda kwa
iko tofauti sasa.
Umetoka.
adui. Sawa?
That is lazima mpira urudishwe uwe advantage.
Okay, vizuri sana. Vizuri sana. Ngoja kwanza. Amiri, bado niko na wewe.
Naam. Naam.
Amechezewa rafu huku kweli kabisa, hamna shida. Lakini refa kaacha mpira uchezwe na mpira umeshaondolewa kwenye eneo la tukio. Sawa eh? Baada ya kwenda malengo kuwa tofauti kule ndo nakuja unatoa penati.
Sio mbali lakini sio mbali.
Ndio inavyokuwa, ndio faida unavyopewa hapo. Ni kwamba mimi na mpira, ndugu yangu Amili, adui yangu Anuari, nataka kumpasia mpira.
Unajua mimi nataka nimsikie Amili zaidi katika hili kwa sababu sijui kwa nini unamtetea.
No, swala la kitaalamu. Hili swala la kitaalamu, usimwambie Amili.
Hebu mwache huyu.
Mimi nataka kumsaidia Amili.
Kwani nyinyi mna siri gani na Amili? Usimsaidie.
Naomba nikupe mfano mmoja.
Jemedari, naomba usimsaidie. Mimi naomba usimsaidie.
Nakupa mfano afu tumalize. Nakupa mfano tumalize.
Naomba usimsaidie Amili.
Hapana, nataka nikupe mfano hai.
Mimi naomba usimsaidie Amili.
Nakupa mfano tu tumalize, Mahmud.
Naomba usimsaidie.
Simsaidii.
Amili.
Ngoja, naam.
Ehe. Vipi?
Ni sahihi. Wewe hoja yako ya kwanza silikuwa swala kwamba ni penalty.
Ile penalti na uhalali upi?
Penalty ni halali. Halali kabisa, kwa maana kwamba imetolewa advantage, lakini baadaye mwamuzi akaona kwamba hiyo advantage baada muda mfupi tu, ile ni tukio la muda
Advantage imeshachezwa, imeondoka. Baadaye
Ni seconds tu.
mfupi Binsbeli.
kubali ni matatizo marefu ya Kiafrika
Hakuna.
No, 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 no.
haya.
Refa hana tatizo.
No, no, no.
Refa hana tatizo.
Kwa tukio kweli ni penalti, lakini maamuzi yake ni ya utata, tukubali.
Refa hana tatizo. Refa hana tatizo. Hayana utata Binsbeli, wala hayana utata isipokuwa kama nasema, isipokuwa kama una ajenda yako nyingine moyoni unaweza kuona ina utata moja.
Ni shawishi, sio ya utata.
Umeona? Lakini katika mazingira ya kawaida ya kiuamuzi, kwanza elewa kwamba kwa mfano ukiangalia ile tukio linatokea ndani ya muda mfupi sana ile Binsbeli.
Seconds.
Ile ni tukio la muda mfupi. Umeona? Kwa hiyo wakati mwingine unaweza hilo tukio hata kabla hujapuliza filimbi labda unayo mkononi hivi. Sawa? Wakati unataka kupuliza unaona kuna mazingira mtu anaenda kufunga, unafanyaje?
Mtu anafunga.
Kwa hiyo wakati mwingine usijinani.
Si nyinyi siwaelewi zamani kidogo. Anuari Mkama, ile penalti.
Ile ni penalti.
Sema tu ukweli, ni penalti hatukatai, lakini maamuzi ya refa
Ni penalti. Maamuzi hayajachelewa na ilikuwa ni pigo la faida, yani advantage. Refa ameamua kutoa faida.
wameshapewa advantage. Hivi kwa mfano, baada ya ile advantage wangefunga.
Kwa hiyo Simba wameonewa.
Unajua kama ingerudi ile picha ungeona alipompiga ule mkasi,
Simba wameonewa.
Picha ipo na tutapewa.
unaona? Alipompiga ule mkasi.
Nasemaje? Nasema hivi, walipewa advantage. Wangefunga baada ya kupewa advantage, tusingepiga penalti.
Ni goli. Ni goli, ni goli.
Kwa
Hamna penalty.
Sasa ndio nini sasa hivi?
hiyo Simba wameonewa kwenye hili.
Wacha
Nini maana
Ila
Hoja yako ni nini?
advantage?
sasa kama refa ni utata, utata ni kwamba yule Bukaba, yani refa alipokosea, Bukaba alikuwa ni kadi nyekundu.
no, Anuari.
Sasa hapo ndio unaweza kusema
To share experience.
Jamani, kwa tunakubaliana kama nasema hivi advantage.
kwamba refa yeye, lakini sio ile ni penalty.
Refa ameshafanya hivi kwamba ile imeshakufa.
Kwanza akufanya.
Akufanya
Okay, ameacha, sio lazima afanye hivi.
Yaani refa. No.
Kuacha ndo kupeta kwenyewe huko.
No, akuacha hajapeta kwa sababu ngoja nikupe to share experience.
Kupeta maneno. Jemedali.
To share experience moja Mahmudu. Mimi nimewahi kuwa meneja wa Azam. Sawa?
Ile ilikuwa Simba na Jesaula, sio Azam sasa huko. Tusirudi kwenye Azam.
Situation, nataka kukupa situation ya penalty. Tumecheza mechi situation ya penalty. Sisi tumepata penalty usiku kabisa. Tumefungwa 2-1, lakini mpira ulikuwaje? Mpira umechezwa juu, beki
Achaneni na historia.
Morocco
Achaneni na, tuzungumzie tukio la jana.
beki ameucheza kwa mkono, refa hajapiga filimbi, anategemea mpira unakwenda wapi?
Hebu
Umekwenda kwa beki mwingine.
tuzungumzie tukio la jana, tukio la jana.
Beki anaokoa ndio refa sasa
Labda
Puliza.
anapiga filimbi.
Bin Zubeiry, wewe unataka labda twende vizuri kwenye mjadala.
Wewe kwa unasemaje? Kwa Simba
Mimi
Wewe hoja yako ni nini?
wameonewa.
wasiwasi wangu ulipo kwamba refa alisha achana na tukio la mchezaji wa Saura kuangushwa, akawaacha waendelee kucheza.
Nani anakuambia hivyo?
Si ndio ilivyokuwa?
Kwa hiyo alikuwa anaipa faida Simba. Alikuwa hakutaka kufunika pale.
Hiyo si unafikiria zaidi mashabiki.
Alikuwa anawapa faida Saura, sio Simba.
Kwa sababu
Lakini Saura advantage aliyopewa wakashindwa kuitumia, ndio akawapa faida tena nyingine.
Mpira au unawapaje? Wakati yani advantage ni hivi Mahmudu, wewe unapochezewa rafu ule mpira uje kwa mwenzio.
Kwani jemedali baada ya yule refa kuacha ile pigo, kama Saura angepata goli tungerudi.
Mpira umeenda wapi? Kwanza nikuulize kitu. Baada ya refa kuacha mpira, possession ilikuwa mchezaji wa Saura.
Anyway, haya naomba tuyaache, hatuwezi kukubali.
Baada ya kuacha mpira umeenda kwa nani? Mpira umeenda kwa Simba.
Sababu mimi nakisema hivi, refa katoa advantage, alitoa kutoa.
Sasa advantage inakuwa wapi?
Refa alitoa advantage ya kutoa.
ametoa advantage.
Baada ya kutoa advantage wakafeli wale jamaa, ndio akawapa penalty.
No. No, kwa sababu kutoa ni hivi Mahmudu, mimi na mpira wewe ndo mwenzangu.
Jemedali, refa alitoa advantage ya kutoa.
Hatukufika huko kwa sababu
Swali basi, sasa mbona unakwepa maswali yangu? Refa advantage alitoa kutoa.
refa hakutoa. Kwa sababu gani?
Basi tuache.
Hakutoa advantage kwa sababu advantage mpaka mpira ufike kwa mwenzio.
Kama kutoa sina hoja. Kama kutoa sina hoja.
Mpira kwa mwenzake hukufika.
Kama hakutoa advantage, ila kwa tuseme alichelewa kufanya maamuzi.
Yes, akitegemea mpira utakwenda kwa teammate wake. Mpira haukufika kwa teammate, umefika kwa adui.
Maana mwenye faida ni nani hapo?
Maana yake nini sasa?
Mwenye faida ni Simba. Kacheza rafu na kachukua possession.
Anyway, basi tutumie dakika hizi mbili kuangazia Azam Sports Federation Cup.
Nafasi ya Simba
Simba ashafungwa, tunakubali, refa kutoa advantage alitoa, lakini watu wameona ilivyokuwa. Ndani Azam Federation Cup robo finali draw imepangwa wiki hii. Alliance na Yanga, KMC na African Lyon, Kagera na Azam na Lipuli na Singida. Naanza na wewe bwana Amiri Mhando, mzee wa advantage. Twende haraka, tuna dakika mbili tu hapa, Fatma anatufukuza hapa.
Ni kweli draw Alliance na Yanga ni nafasi nzuri sasa kwa Alliance nao tena angalau kuthibitisha kwamba mechi ile ya mwisho ambao walikuwa wanalalamika kwamba ufunguaji wao na nini na nini, kwamba sasa ni wakati wao wa kujipanga ili Makambo asije katika dakika za mwisho tena akawaumiza, kwa sababu nataka sekunde 30 nimemaliza.
Alliance na Yanga tena. Haya, asante Jemedari. KMC na African Lyon.
KMC na African Lyon ni mechi nzuri, lakini ni mechi ambayo aidha kama African Lyon wanataka chochote cha kubaki nacho kwenye msimu huu, kwa sababu kwenye ligi inaonekana mwenendo wao sio mzuri.
Bye bye.
Hapo ndo sehemu, lakini pia kiujumla wake mashindano haya naamini kwamba Azam na Young Africa ndo maeneo ambayo wanatakiwa kupata uwakilishi.
Haya.
Kama ukikosa hapa, lakini bahati mbaya iliyokuta Yanga kuna wakati wanataka ligi na wanataka FA, wakacheza na mbao back to back kama hivi na mechi zote wakafungwa. This time washinda mechi moja, hii inakuwa ngumu. Kwa hiyo wajitahidi sana, wawe makini kwa sababu asirudie mdudu yule yule.
Sawa sawa. Haya, Anuari, Kagera na Azam.
Kagera na Azam, mimi nadhani bado naipa nafasi ya Azam kubwa. Kasi ya Azam ya Idi Nasoro Cheche inavyoonekana, Kagera hali yake si nzuri sana pia hata
Kagera.
Lipuli na Singida, Amiri.
katika ligi.
Mechi nzuri itakuwa, naamini wakati huo mpaka inakuja kuchezeka watakuwa tena wanashindia ndizi na watakuwa wako katika nafasi nzuri. Kwa hiyo nao ni mechi, mimi ninachokiona inawezekana Bin Zuberi tukaja kupata mwakilishi ambaye watu hawatukumtarajia.
Haya, Anuari. Kidogo twende kidogo Ulaya tukapoze makoo, manake hapa advantage too much. Emirates leo bwana pana moto pale. Arsenal na Man U bwana ni mechi ya kuwania nafasi ya 4 ile.
Moto mkubwa, moto mkubwa kwa sababu Tottenham jana amefungwa. Na moto mkubwa pia kwa sababu Ole Gunnar Solskjaer amekuja na kitu tofauti. Hategemei, sijui nikwambieje, hategemei uwepo wa wachezaji. Yeye ameenda zaidi kiufundi na morali, lakini Arsenal imetoka kufungwa na Rennes huko Ufaransa katika Europa. Kwa hiyo bado akili zao haziko sawa. Ukiangalia kusema kweli katika mizani Manchester wanapewa nafasi kubwa sana ya kushinda leo kwa sababu wametoka kumfunga PSG na kikosi tuseme sijui kikosi B. Alikuja hapa Manara akasema Yanga alifunga goli 6 na Simba na watoto. Sasa sisi tuiteke kikosi cha Manchester kikosi cha watoto kusema kweli, lakini leo shughuli pevu itakuwa pale Emirates.
Jemedari, una lolote la kutuambia katika hili la Arsenal na Man U?
Yeah, of course, mimi nawapa kwanza nafasi kubwa sana Arsenal pamoja na vitu vyote ambavyo vinaendelea kwenye Manchester United na watu kujiuliza kwamba ni nani hasa kocha wa Manchester United. Je, babu amejiuzuru kweli au bado anaendelea kushikia mikoba? Kwa sababu tumeona namna ambavyo alisafiri na timu wakaja mpaka kina David Gill ambaye alikuwa mtendaji wa zamani.
Cantona.
Cantona ni wa kule kule. Hao wamesafiri kabisa kutoka Uingereza kwenda Parc de Princes pale. Lakini pia tulitegemea kuwe na impact. Unapokuwa na mtu aina ya Ferguson, unapokuwa na mtu aina ya David Gill ambao wamepata mafanikio huko nyuma, wanaweza wakakupa mambo mengi ambayo ni chanya kuliko ni hasi, lakini unapokuja kwenye ligi ni kitu tofauti. Arsenal nawapa nafasi kubwa kwenye mechi ya leo.
Asante sana Jemedari Saidi, na ndivyo ambavyo unakamilisha mijadala yetu leo katika Sports AM ya leo tarehe 10 mwezi wa 3 mwaka 2019. Nikushukuru sana Jemedari, nikushukuru sana Ahmed Mhando na kushukuru sana Anwar Mkama.
Yeah, advantage.
Mimi naitwa Mahmud bin Zuberi, ulikuwa nami hapa kwa saa 1:30 katika Sports AM. Kufikia hapa sina la ziada tu, ni kuage na nikwambie endelea kutazama Azam Sports 2.